Zangu ndugu wa Tanzania, kama mnakumbuka mwaka jana wakati ambapo Tundu Lissu alipopigwa risasi au muda mfupi tu baada ya Tundu Lissu kupigwa risasi, muda wa siku chache tu baada ya Tundu Lissu kupigwa risasi, muliona kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa, wamesema kwamba ni mwanajeshi mstaafu, wakampeleka katika hospitali ya Lugalo, na kule hospitalini akawa ametembelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania personally, ndugu John Pombe Magufuli. Mtu yule alidaiwa kwamba ati alipigwa risasi mithili ya jinsi ambavyo Tundu Lissu alipigwa risasi, zingine zikiwa zimempiga miguuni, zingine zikiwa zimempiga tumboni kwa madai na kwingineko. Lakini yule mtu akawa ameletewa waandishi wa habari akazungumza kama vile amemeza kengele ya kuchunga ng'ombe, na alipokuwa anazungumza akaonekana kama ana script ameisahau, akasema samahani, akarudia tena, akaendelea kuzungumza. Na demeanor na body language ya Magufuli pamoja na waliokuwa naye alipokuwa pale ndani akimtazama yule mtu na kutoka pale nje, na mshenzi yule aliyekuwa anajifanya kwamba anafanya maombi kwa Mungu, God Almighty. Baada ya kutoka nje, alivyokuwa anazungumza na wale waliokuwa wagonjwa waliokuwa pale nje, niliona ni usanii mtupu. Na siku ile ile nilitoa video ya kusema kwamba uliofanyika ni usanii, huwezi kusimulate a random action. Basi ule usanii unaendelea. Mtu ambaye mlimuona ametolewa juzi na Mambo Sasa, labda nirudi nyuma kwa kusema kwamba kitendo cha Magufuli kwenda yeye mwenyewe personally kufanya usanii wa kumpeleka mtu aliye walisema ni mstaafu wa jeshi na kusema kwamba amepigwa risasi vile vile kama Tundu Lissu alivyopigwa risasi siku chache tu baada ya Tundu Lissu kupigwa risasi, kilikuwa ni kitendo cha kupotezea, na kwa sababu kilifanywa na Magufuli mwenyewe binafsi, inaonekana Magufuli pamoja na heshima ya urais aliyobeba ni mhuni wa kutupa. Ndiye aliyeagiza Tundu Lissu apigwe risasi, kwa sababu kwanza kabla ya hapo alikuwa ameshamtisha kwa maneno ambayo kila Mtanzania anayajua. Kabla ya hapo alishamtuma Zabaradi Kawawa akamtisha, kwa sababu Tundu Lissu alitamka hasara ambayo taifa limeipata kwa sababu ya ndege kukamatwa. Na baadaye Tundu Lissu alikuwa anafuatiliwa na watu wa usalama wa taifa ambao huwa hawajitumi wenyewe, watu ambao ni usalama wa taifa, kitendo cha ya Presidential Security Service, Guard Service. Na baadaye siku hata zikupita siku tatu baada ya kutoa taarifa polisi na kuzungumza na waandishi wa habari, akapigwa risasi mjini Dodoma. Sasa hii tabia ya polisi kuleta tabia chafu ya kishenzi ya kuwatendea wananchi kama wanasesere, kuleta maigizo ya kipumbavu wanapokuwa wamefanya mambo yao ya kijambazi na uhalifu, inaendelea, na hii tabia inatakiwa ikome. Ndugu Mo alitekwa kwa maagizo kutoka kwa Ikulu na maagizo kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli mwenyewe binafsi, kwa lengo la kumshinikiza atoe ardhi ambayo iko maeneo ya Rufiji ambako inawekwa Stiegler's Gorge, mradi wa kifisadi ambao lengo lake ni kuibia Watanzania mabilioni ya fedha. Mradi huu ni maximum project ya kuhakikisha kwamba Magufuli kabla ya kuondoka kwenye muda wake angalau anakuwa na utajiri wa kuzidi akina Uhuru Kenyatta ambaye alirithi fedha kutoka kwa baba yake kuliko akina Kagame. Marais wote wa Afrika walio wengi wanafundishana jinsi ya kuiba kabla ya kuondoka kwenye madaraka. That is what exactly he's doing. Mradi wa Stiegler's Gorge lengo lake ni kuibia serikali ya Tanzania, na ndio maana miradi ya kijingajinga inayofanywa kama vile uwanja wa ndege wa Chato anaipa kampuni yake binafsi. Mradi huu wa kujengwa Stiegler's Gorge, kama ukiwa na uwazi na ukifuatiliwa, utagundua inawezekana akawepo one general contractor, lakini subcontractors wengi sana, wengi watakuwa ni magumashi, makampuni ambayo ni fictitious, makampuni ambayo ni ya Magufuli na kina Makonda na watu wa aina yake, his henchmen.
Lengo hasa la Magufuli kutaka kunyamazisha waandishi wa habari, lengo hasa la Magufuli kutaka kunyamazisha vyama vya siasa na viongozi wao wasizungumze na kuwatisha na kuwapiga risasi ni ili kujenga mazingira ya kuhakikisha kwamba anakuwa na uhuru wa kuiba bila kuonekana. Mwizi. Mwizi. Watu ambao wanapenda kufuatilia mambo bila unafiki wowote watajua jinsi ambavyo Magufuli ni mwizi. Tangu akiwa waziri wa nyumba na ardhi, alivyosimamia zoezi la kuuza nyumba za serikali, ni kiasi gani cha wizi ambacho Magufuli amekifanya. Anyway, nimekuwa taken away kidogo kuzungumzia kwa kirefu sana swala la nyuma ili kujenga base ya ninachotaka kukizungumza. Polisi wa Tanzania wanafanya sasa ujambazi na ushenzi wa kufanya maigizo ya kupuuza wananchi na kuleta dharau kwa wananchi kwa kufanya mambo ya kishenzi na kihuni yatakayoharibu taifa, alafu wanakuja kutuletea maigizo ya Bongo Movie. Yule mtu ambaye mambo sasa amemleta kusema kwamba ni driver taxi ambaye ati ndiye aliyekuwa amewakodishia watekaji wa Mo hoteli na kisha baadaye akawakodishia na nyumba. Kilichofanyika pale, yule ndugu ni igizo. Yule ndugu ni igizo. Yaani alikuwa anajua walikompeleka Mo, anajua watu wale wanakoishi, alafu hata asijifanye kwamba ni mtu asiyejua kitu, akaenda akachukua bilioni 1 ambao walikuwa wameahidi akina wanandugu wa Mo ili aweze kupata fedha hizo, lakini eti kwa kuogopa, maana hakuna kitu kingine ambacho kingemzuia kwenda kuchukua hiyo bilioni 1, atakuwa alikataa kwa kuogopa. Kilichompa huo ujasiri wa sasa kwenda kujitokeza kwa malipo zero, maana hatapata hata kitu chochote, ni kitu gani? Who will be that stupid? Na hiyo na alafu anataja kwamba aliwapeleka White Sands kwenye, alikutana nao kwenye reception. Amekutana na watu kwenye reception White Sands, ambao hoteli kubwa kama ile ina kamera na everything na ina records, alafu yeye ndiye ambaye aliwachukulia vyumba. Na hao watu ni kutoka South Africa. Wana silaha zote wameingizia nazo nchini, lakini hawana gari, wanapanda taxi. Wana gari yenye namba za South Africa, lakini wanaamua kuchukua taxi. It doesn't add up. Ni maji yaliyobebwa kwenye gunia. It is not holding water. Stori za kishenzi mambo sasa na Sirro, acheni huo ushenzi mnaotaka kuwafanyia Watanzania. Hizo Bongo Movie kapelekeni nyumbani kwa wake zenu. Stupid. Nyie ni majambazi sasa, badala ya kuwa ulinzi na usalama wa raia, mmekuwa ni majambazi. Mnashiriki katika kuleta cover up ya mambo ya kishenzi. One day you will pay. Ndugu wa Tanzania, ningependa tu kuwahakikishieni kwamba ndugu Mo hakutekwa na watu ambao si wametoka South Africa, hakutekwa na watu ambao si kuna mtu amechukulia nyumba, si driver taxi kachukulia nyumba White Sands. Kama kweli wanataka kuthibitisha, waonyeshe CCTV image videos za White Sand, wale watu walipokuwa reception, waonyeshe vitabu vya receipt wa watu walipokuwa wamekatiwa vyumba, wamelipiwa vyumba and so forth. Na hawa watu wana faida gani hasa ya kuja watu walipe so much money, wakae White Sands, walipe so much money, waende wakodishe pesa, wampe mtu awakodishie so much money, wawe na gari ambayo ina usajili wa South Africa, wawe na silaha ambazo ni nyingi ziko kwenye gari ya usajili wa South Africa, lakini wazunguke na driver taxi, wamteke mtu, wamrudishe mahali, wamtelekeze, watelekeze na gari yao, kwa sababu wameiogopa sana. Muda wote hawana wasiwasi na hiyo gari, ila wana wasiwasi nayo baada ya kumshusha mtuhumiwa, alafu waondoke. To accomplish what? Sikilizeni ndugu wa Tanzania, John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, ndio mwenye uhuni huu.
Ndio anayefanya haya mambo. And I regret, my friends, sio kwamba ati mimi ninapenda sana kuzungumza mambo magumu, mambo ya shutuma dhidi ya kiongozi mkubwa wa nchi. Magufuli ni kiongozi mkubwa wa nchi kwa nafasi, lakini yeye mwenyewe binafsi kama John Pombe Magufuli ni mtu ambaye hakustahili kabisa kwa behavior zake. Hakustahili hata ile tu kumuita rais ni aibu kwa mambo anayoyafanya. Ndiye aliyeagiza Mo atekwe. Kama ukiangalia hakuna mtu yote aliongea jambo lolote. Bashiru hajaongea jambo lolote kutekwa kwa Mo ambaye ni katibu wa chama, mwenyekiti wa chama kama CCM hakuongea lolote kutekwa kwa Mo, na mpaka leo hajaongea lolote. Waziri mkuu hajaongea lolote. Hiyo inakuonyesha nini? Tajiri ambaye nchi nzima ni tajiri kuliko wote nchini, anasaidia kulipa kodi, anaajiri watu, anapotea, hata rais hatoi tamko lolote. Nchi zingine vyombo vikubwa vya habari vinaripoti, rais yuko kimya tu. Ina maana anafahamu alipo. That's the only way. Psychologically, yeye alikuwa anafikiria kwamba amefanya kitu cha maana, but psychologically it tells us kwamba hilo jambo alimshtui kwa sababu anajua he already have the foreknowledge kwamba jamaa yuko wapi na kitakachotokea nini, kwa hiyo hana wasiwasi. I will give you another shocker. Mjue kwamba Magufuli ni mhuni. Magufuli alinunua viongozi wa Chadema, madiwani, wabunge na nini, na kuwaahidi kwamba atawapa vyeo. Tarehe 18 mwezi wa 10. Ninayo mpaka kwenye rekodi hapa nimehifadhi. Nilipata taarifa kutoka kwa jamaa ambaye alinieleza kinagaubaga kwamba, na kama unataka kubisha angalia kwa nyuma nilivyozungumzia kuhusu Waitara ni nguruwe. Amedanganya kwamba nani ndugu Mbowe anataka kumuua for what? I said that. This is what happened. Waitara alimdanganya Magufuli kwamba Mbowe anataka kumuua, lakini pia Magufuli alimwahidi atampa naibu waziri. I will put this one in one of the comments. Haya mazungumzo nilikuwa na, aliahidi Waitara atampa unaibu waziri akiondoka Chadema. Kwa hiyo vyeo vya serikali vilikuwa ni vyeo vya kuhonga mahawara na wasaliti wa vyama vingine. Hiyo nchi inapelekwa wapi? Alafu kunatokezea na wenda wazimu fulani eti msimpinge rais, si msaidieni. Who can help a criminal? Even if he was my father, I will not help a criminal. Who can help a murderer? Magufuli ndio aliyemteka Mo. Magufuli ndio aliyenunua wabunge, ndio anayenunua wabunge na madiwani Chadema. Magufuli ndio aliyeagiza Tundu Lissu apigwe risasi. Period. That's how much of a criminal he is. Na hawa polisi mambo sasa, hiyo tabia ya mambo sasa pamoja na Sirro, hiyo tabia tena mnatisha wananchi, hiyo tabia ya kuletea wananchi maigizo ya kipumbavu pumbavu, mkome. Pelekeni haya maigizo nyumbani kwenu, mkaangalie na ndugu zenu na wake zenu, because we are not that stupid. You are insulting our intelligences. Hakuna dereva taxi anayehusika chochote na utekaji wa Mo. Utekaji wa Mo umefanywa na watu wa Presidential Guard pamoja na akina Bashite anahusika, Mambo sasa anahusika, Sirro anahusika, wanajua from A to Z. Hii yote wanaocheza nyingine zote hizi maigizo ya kipumbavu ni kama yale ya kumpeleka mstaafu wa jeshi Lugalo kwamba kapigwa risasi kama Tundu Lissu. Pumbavu sana hawa. They should stop this nonsense. Lakini one day they will pay for this. People say that eto sio anatukana sio kitu gani. I'm not, situkani chochote. They are really stupid. Ni wapumbavu. Pumbavu tena sio kidogo, pumbavu kweli. Nchi, taifa sio kitu cha ya, uongozi wa kitaifa sio kitu cha kuchezea, kufanya mambo ya kihuni namna hii, alafu unaanza kuwachezea wananchi. This is the deal, my friends. Zamani wakati kukiwa teknolojia ya habari haijakuwa sana, huu upumbavu mngeweza kufanya. Nowadays forget it. You cannot control the information. Cha msingi ni kujiheshimu na kufuata sheria. Period. Yani inatia huruma. Tanzania hamna rais, mna mhuni tu. Mna criminal as a president. Next time CCM they will know. Next time hata vyama vingine vya siasa they will know. Acheni the right cause.
Democratic right cause katika kuchagua viongozi. Mambo ya kukata watu majina, mambo ya kufanya nini, komeni. Ndio mnakuja kuishia kupata watu kama hawa wanaojiita wenda wazimu, wanaojiita vichaa, na ukiangalia angalia kuna namna wanafanana na mambo yao wanayofanya hayana tofauti na ukichaa kweli. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu kujiita makichaa. It is so sad.